Bahati mbaya sana, mimi siwezi kuamini kwamba ZEC hawana uwezo. Hapana, ZEC wana uwezo mzuri, uwezo uliojengwa kwa zaidi ya miaka 20. Wameweza kuendesha uchaguzi mara 5, hii mara ya 6. Uzoefu wanao, vifaa wanavyo, ujuzi wanao. Kwa makusudi leo watu asubuhi wamekwenda, wamo katika foleni, wanakwenda kujiandikisha, wanasema mitambo yao haisomi hivi na vile. Hizi ni sababu za kutaka kuto kuwasajili wapiga kura kwa mwaka 2020. Kama tunavyojua kwamba kila kituo wameweka muda wa siku 2 tu. Siku 2 hazitoshi hata kidogo. Lakini hizo siku 2 hizo muda unaopoteza kutokana na kusema kwamba vitambulisho havisomi, mashine zimeharibika, mitambo haijakaa sawa. Tunajua kama hizi ni hila tu za kuweza kuzuia wananchi wenye haki ya kupiga kura wasipige kura. Kwa mantiki hiyo, ACT Wazalendo inalani vikali kabisa hikma hii inayotumika kwa CCM na taasisi zake za kuwanyima Wazanzibari vitambulisho vya kupiga kura. Vitambulisho vya Wazanzibari ni haki ya kisheria, na vile vile unapomnyima mtu haki yake ya kupata kitambulisho, unamnyima haki yake ya kupiga kura. Kutokana na uoga uliopo, CCM imeona hakuna njia ya kutumia ila njia hizi. Ndugu wananchi, njia ya kwanza, kuendelea kukata na kuvuruga majimbo na mipaka yake. Njia ya pili, kuwazuia wapiga kura wasiweze kusajiliwa katika daftari la kupiga kura. Huu ni uoga tu. Wangekuwa ni watu waliotenda mema wananchi, wangekwenda kifua mbele kutaka uchaguzi ulio haki na huru utendeke. Hivi ni viashiria vya wazi kabisa kama uchaguzi wa 2020 tangu leo umeanza mizengo ya kutunyima fursa Wazanzibari kuna uchaguzi ulio huru na haki na uchaguzi ulio wazi. Ni dhahiri kwamba wananchi tuna wakati mgumu, lakini tusivunjike moyo, tusimame imara kudai haki zetu, tupate vitambulisho na vile vile tusajiliwe katika daftari la kupiga kura. Na tunasema wazi kwamba CCM itagaragara kama sagatope. Asanteni sana.